Zaya maye zaya bayande. Huyu binti jana alipata ajali ya gari. Jumapili alikuja hapa, fungua pale. Jumapili alikuja hapa, alichelewa ibadani. Ametoka nyumbani, kapanda pikipiki ya kwanza ikaharibika, kashuka kapanda ya pili ikaharibika, kapanda ya tatu ikaharibika. Alifika hapa saa 8, nimemaliza ibada. Jana akaenda kazini, kafika kazini, anatoka tu hivi akagongwa na gari, alafu yule dereva akakimbia. Kwa hiyo akaumia kiuno, sijui na nini na nini, kaumia. Kwa hiyo unaona anapata shida kwenye kutembea. Nataka nionyeshe ukuu wa Mungu tunayemwabudu. Nataka niwaonyeshe ukuu wa Mungu tunayemwabudu hapa, ya kwamba yeye ni Mungu anayeweza yote. Si alikuwa hawezi kukimbia wala kutembea. Mama, hebu njoo. Nataka utaona sasa hivi atakimbia. Sasa hivi.
Nashukuru sana baba.
Mungu anawapenda.
Baba, jana nilisikia moja tu mwanangu amegongwa na gari, hawezi kuinuka, ongei. Baba, nashukuru mimi, nashukuru. Nakushukuru Mungu wa mahali hapa mimi jamani. Ningelikuwa wapi mimi baba?
Wala usihofu mwanangu. Mungu anakupenda, Mungu anakupenda sana. Wala usilie, mshukuru Mungu. Mando zegeda. Leo anatembea, anakimbia usasa hivi. Alafu narudisha huo mtego kwa huyo mwanamke ambaye ameutuma. Mimi ninaitwa Prophet Jeremia Joseph Ilunda. Wewe mama, kakufanyia nini huyu mtoto? Kakutendea nini huyu mtoto? Yeye anafanya kazi zake na unafanya kazi zako. Kwa nini unafanya vitu kama hivi? Kakukosea nini huyu mtoto? Kakukosea nini huyu mtoto? Naomba nimpake anointing hii. Nivunje nila za ulemavu. Baba, ninaweka mkono wangu kwenye paji lake la uso. Kaa tu kila mmoja uone maajabu ya Mungu. Sasa ninaamuru viungo vyote vikae sawa. Ninaamuru maumivu yote yaanze kuondoka kwa mamlaka ulionipa mtoto wako. Nakata nila ya ulemavu na nila ya ajali kuanzia leo kwa huyu binti. Haya. Ampendi. Haya, nyamaza kimya. Navunja nila kwa jina la Yesu. Amen. Nipe.
Kila sababu ya kumshukuru Mungu toka binti yangu alipopata ajali mpaka sasa anaendelea vizuri. Na pia kupitia mfungo tulikuwa tumefunga siku 3 kurudisha mabaya alikotoka. Mungu ni mwema. Binti yangu amelala ameota ndoto, kuna nyoka wengi chumbani kwake mpaka nje wamejaa chumba, hata pa kukanyaga hamna, lakini nyoka wale wote wamekufa.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa kutupigania.
Wangapi walikuwa hapo Jumatano? Binti alikuwa anakuja hawezi kutembea hapa. Lakini Mungu akamuinua sasa hivi anaweza kukimbia. Hebu tembea, kimbia. Jumatano hiyo hiyo Mungu akamponya. Hebu angalia mwili wake sasa hivi anatembea mwenyewe, anaruka, anakimbia.